Kwanza kwa kutembelea katika mkoa wetu wa Mbeya, pamoja na kwamba umekuwa na majukumu mengi sana ya kisafari kutoka huko ulikotoka mpaka kuja hapa Mbeya. Nafikiri umeukuta mkoa wetu wa Mbeya kwa namna moja ama nyingine ukiwa na viashiria vya dhati kabisa kuhusiana na amani. Amani na utulivu ndio ngao yetu na ndio kusudio haswa la mkoa wetu wa Mbeya, ili pengine kuwa ni mkoa wa ishara na mkoa mfano katika mikoa mingine yote ya Tanzania. Lakini zaidi ni kushukuru sana kwa sababu nimekuta umeshika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hiyo sisi tulikusha imeza tumboni mwetu, na ndio maana wakati mwingine unaona sinayo pale mezani, lakini watumishi wenzangu wanazo mezani. Nasema haya kwa sababu kabla sijateuliwa nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa, niliyeiishi na kuitenda ilani kwa vitendo. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa sababu chochote tunachokifanya katika serikali yetu ni reflection ya kile kilichoandikwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na si ilani tu ya Chama cha Mapinduzi kwamba ilani za vyama vingine hazipo, ni kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria na kanuni, chama kinachoshinda katika kuunda, kinachoshinda ndicho kinachounda serikali. Na kwa mantiki hiyo tunaiwakabidhi ilani, na ndani ya ilani tunaanza sasa kutengeneza na kuunda sera ambazo ndizo kwayo zitatekeleza ama zitasukuma mbele gurudumu la maendeleo katika taifa. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Kangi Lugola mbunge, hapa Mbeya pamoja na kwamba kuna ajali ajali, lakini kwa kweli wenzetu ambao ni wataalamu kabisa na masuala haya akiwemo RPC wamejitahidi sana kwa namna moja ama nyingine kuanza kuchukua hatua, na hasa katika miteremko na milima, kwa kusimamisha malori kupita kwa namna tofauti na mabasi ya abiria. Tunachokifanya ni kwamba ili kama lori litafeli brake kwa namna yoyote, basi disaster yake iwe ni ndogo kuliko inavyoweza kuwa kubwa kukutana na magari ya abiria. Lakini tumekwishaona hata juzi ilitokea ajali fulani tena katika mlima ule ule, lakini kilichotokea ni malori kwa malori ndio yalikutana na wale madereva malori wakaumia wao, lakini magari madogo yalikuwa hayajapishana nayo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ni kuendelea kwa capacity madereva wetu, kwa maana kwamba maisha yao yako, yani wayajali maisha yao kwa kuwa na spidi ama miendo ambayo ni rafiki, lakini pamoja na matajiri wao kuhakikisha magari yao wanayafanyia service mara kwa mara, kwa sababu tatizo kubwa imekuwa ni kufeli kwa breki. Lakini pamoja na hizi jitihada zingine zote, bado tunaendelea kushirikiana. Kamati yetu ya ulinzi na usalama tunaendelea kushirikiana, na hasa yale maagizo ambayo ulikuwa umeagiza tunaendelea kwa kasi sana kuendelea kuyatekeleza, kwa sababu maagizo sisi kwetu ni utekelezaji. Kwa hiyo pale ambapo utakwenda kuangalia, utakwenda kuamini kwamba tumekushaanza kwa kasi kubwa kutekeleza na hakuna yoyote aliyeyapinga maagizo yako. Lakini zaidi tuna changamoto kidogo jeshi la polisi hapa kwetu kuhusiana na vitendea kazi. Tunapenda sana angalau tuwe na zile patrol sana za mara kwa mara, lakini tuna uhaba sana wa vitendea kazi na hasa magari madogo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, pale utakapopata nafasi, wakati mwingine huwa kuna watu wameshindwa kukomboa magari yao bandarini, wakwepaji wa rushwa, wakwepaji wa kodi. Tungeliomba yale magari ili angalau gari moja liwe njia ya Chunya, gari moja liwe njia zingine huku, kwa ajili ya patrol ya mara kwa mara, kwa sababu askari nao wakati mwingine kwa usalama wao wanapoganda eneo moja huwezi kuelewa, anaweza kaja mtu mwenye nia ovu alafu akawadhuru. Kwa hiyo nikuombe sana pale itakapotokea uzungumze na waziri wa fedha, uone kama kuna uwezekano huo wajapata magari matatu manne, itatusaidia sana. Lakini zaidi Mbeya ni mkoa mkubwa sana, kwa maana pia ni jiji. Kwa hiyo nimekwisha ona hata juzi tukiwa kwenye uchaguzi tulikuwa tuna uhaba sana wa vitendea kazi. Kuna vurugu kidogo ilitokea pale Kyela, lakini gari la washawasha lile tunalo gari moja tu kubwa, alafu na kagari kingine kadogo. Kwa hiyo kuna vile vitendea kazi kwa upana wake, inapotokea watu wanahatarisha amani, mkoa wetu bado unahitaji vitendea kazi kwa sababu ni mkubwa. Hapa tu mjini, hapa jimbo tu moja ila mjini lina kata 36. Ni kata nyingi sana ambazo ikitokea ule uchaguzi wa kata zote 36, kumanage disaster ya vurugu wakati mwingine inaweza ikawa kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto ya watumishi kwa maana ya idadi, lakini huko nisifike sana, zaidi ni kwenye vitendea kazi ambavyo mimi naviona kwamba ni vitu ambavyo ni vizuri sana. Lakini zaidi jambo jingine ni masuala ya magari ya zimamoto na uokoaji. Hii napo ni tatizo kubwa sana.
Tatizo kubwa sana magari ya zimamoto na uokoaji. Tunaye fande hapa anaweza pia akazungumza baadaye, lakini hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Kwa pia mtakapopata hueni huko wizarani, basi mtuone kama ni kipaumbele, kwa sababu mkoa wetu sasa unakuwa una watu wenye uchumi mkubwa. Kwa hiyo ikitokea disaster, kwa mfano wakati ule ilitokea kuungua kwa soko la Sido, madhara yake yalikuwa ni makubwa sana. Madhara yake yalikuwa ni makubwa sana. Na jambo la tatu ni kuhusiana hii barabara uliyoizungumzia, barabara ya mchepuko pale Iringa.